Bwana unaweza. Bwana unatosha. Shika mwenzako mkono. Naomba uchangamke ulioko nyuma, changamka ufike hapa uweponi mwa Mungu. Haleluya. Oh, oh, simama mwenyewe. Oh, Bwana simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe. Imba kwa kumaanisha, jua ya kwamba Yesu Kristo yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko kuhudumia. Uwe na ujasiri wa kuthubutu, uwe na nguvu ya kuthubutu, uwe na uwezo wa kuthubutu kufanya jambo. Inawezekana umeshindwa mambo mengi, mambo kila unapotaka kuamua kufanya jambo unakataa moyoni mwako. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kuwezesha pale. Haleluya. Yebo shakara baba wasika. Imba baba saka. Yebo sheke telebo.
Pokea mamlaka ya Mungu, pokea uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo, asante Bwana mabwana, asante Mungu wa miungu, ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Mungu, ninakutukuza Bwana, ninakushangilia Bwana. Pokea. Hebu tumshangilie Bwana Yesu watu wa Mungu.
Umenileta kutoka katika ulimwengu wa dhambi, ukanivuta kwa upendo wako kupitia mwanao Yesu Kristo, nikaokoka. Najua mke wangu yupo. Za Yoshua au Yoshua maana yake ni Mungu anaokoa. Ukikutana na neno limeandikwa Yeshua, Yeshua, maana yake ni Mungu anaokoa. Ukisoma neno Yoshua maana yake ni Mungu anafanya nini? Anaokoa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua alikuwa kiongozi aliyewaingiza watu katika nchi ya ahadi akiwa mfano wa Yesu. Kama vile Yoshua aliwaongoza Waisraeli kuingia Kanaani, Yesu anatuongoza kuelekea wokovuni. Biblia ukisoma katika Mathayo 24 anasema wale wote wanaoamini hata sasa na watakaovumilia ndio watakaookoka. Usione hivi, si wengi tu waliishia njiani, eh? Wengine walikuwa waimbaji wazuri wa kwaya, sasa hivi unawakuta wanapuliza hivi, wanakunywa pombe. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, huyo atafanya nini? Hebu punga mkono namna hii, alafu mtikise jirani yako, mwambie hivi, unasikia? Lakini wewe mama imara dhidi ya wenzake walipokuwa waoga wa Kanaani. Hao walikuwa ni waoga kwa Wakanaani, lakini yeye Yoshua alisimama. Si mnajua Yoshua alipewa kijiti na nani? Si tunafahamu eh? Alipewa kijiti na Musa. Yeye akawa jasiri kwa wale waoga, akawa anawaambia twende. Jamani, hata tunapotembea usiku na sehemu zingine na Yoshua alisimama imara akawaingiza Waisraeli. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unajua unapaswa ufanyeje? Unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka sio kuja kukaa mahali hapa. Kuokoka sio kuimba kwaya. Kuokoka sio tu kusikiliza neno unarudi nyumbani. Kuokoka sio kupendeza ukavaa nguo nzuri. Kuokoka sio unabadilisha maneno. Ulikuwa unaongea haraka haraka, sasa tunaanza kuongea pole pole. Haleluya! Kuokoka ni kubadilishwa kutoka ndani ya moyo na matendo yako yadhihirike. Matendo mema yanamtambulisha huyo mtu ya kwamba huyu kabadilika. Haleluya! Sema kwamba tunaelekea hivi, na hata kiongozi aliyewekwa mbele yako, kiongozi wa kundi hili ni huyu hapa. Huyu akisema tunaenda hivi, wote tunageuka. Tukisema leo tunafunga hatuli, tunataka tumuombe Bwana aseme na kanisa wote, sio kwamba mwingine unarudi nyumbani, ngoja kidogo ninaenda kufunga mlango niliacha wazi, kumbe unaenda kula. Lakini walimtambua kiongozi, walimtambua. Bwana asifiwe sana. Unajua kiongozi ni kama dereva. Hivi kuna mtu ambaye wanga anakataa gari likikata kona linaelekea hivi, yupo kwenye gari anagoma kwamba mimi siendi huko, eh? Kichwa cha hili gari ni huyu hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa amesema Ya kwamba matangazo itakuwa baadaye. Kuna mmoja amebisha? Eh? Maana yake yupo kiongozi. Yoshua akawaingiza wana wa Israeli, maana alikuwa ni kiongozi. Lakini kwa kumalizia Yoshua, kitabu cha Yoshua pia kinazungumzia kifo cha Yoshua na maziko yake. Kwa ufupi, kitabu cha Yoshua kinaeleza safari nzima ya wana wa Israeli kutoka jangwani hadi kwenye nchi ya ahadi na jinsi Yoshua alivyokuwa kiongozi wa taifa hilo. Neno kuthubutu, na hapa ndio kiini cha ujumbe ambacho tumesoma lile andiko. Neno kuthubutu linapatikana mara nyingi katika Biblia. Mfano katika kitabu hiki cha Yoshua ambacho tumekisoma, neno kuthubutu katika kitabu cha Yoshua ambacho tumesoma huo mstari wa 9, Yoshua 1. Je, labda niulize swali. Biblia inasema kwamba haujaamuriwa. Inawezekana huko hapa hujitambue kwamba umeamuriwa. Kuna mtu anatambua hilo? Umeamuriwa. Biblia inasema enendeni mkaihubiri Injili. Umeamuriwa kwenda kuihubiri Injili kwa mataifa yote. Kila mwenye pumzi amgeukie Bwana ili afanyike kuwa mtoto wa Kristo. Kama hujui umeamriwa. Halo, nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi una habari ya kwamba mkiamua mwaka huu ili jengo halitoshi? Punga mkono mtu wa KCMC. Bwana asifiwe sana. Upo? Kama wewe umeamuliwa. Mimi mchungaji nilipoenda huko nilikopelekwa, nilikutana na washirika hawa watano. Nilitoka kwenye kanisa jingine ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Nilikuwa na watu washirika kama 70 hivi. Bwana asifiwe sana. 30 na 70 kurudi nyuma. Kwa sababu walikuwa wanahudhuria baada ya kwenda pale, walikuwa kuanzia 30 na kuendelea. Waliacha baada ya hiyo kanisa, yule mchungaji aliondoka akaliacha kanisa. Kwa hiyo hao wengine wakakatika wakabaki mtaani. Lakini hao 30 ndio wale ambao wenye msimamo, ambao wanajua kwamba mchungaji awepo asiwepo, mimi nimeamua kwenda wapi? Mbinguni. Hawa ninaanza nao. Ni sawa na mtu unayeenda kuwasha moto kwa kijinga, alafu unaenda kuwasha sehemu pana, moto unalipuka. Hapa mlipo hapa, mkiamua ili kundi hili hapa. Hebu niulize swali. Naona kuna waliookoka, achana na hawa walio. Timu kama hii hapa, roho kama hii hapa. Hebu hakikisha tu umeleta mshirika huyu. Mshirika mmoja. Ukileta mshirika mmoja mama hapa, kiti chako hiki sio cha kwako tena. Hivi viti vyote ambavyo mmekaa hapa sio vya kwenu. Maana yake nyinyi mtatafuta viti vya hapa. Hawa wote watakuwa ni wageni. Kama hawa hapa mnawafukuza na wenyewe wataleta wengine, nyinyi hamtakaa hapa, watakaa wageni. Hawa nao wataleta watu hivyo hivyo, wataleta na huku hivyo hivyo, nyinyi mtakaa kama sio kuongeza kanisa. Haleluya, haleluya. Tumeamuriwa kwamba tukaifanye kazi ya Bwana. Mungu wetu ametuamuru ya kwamba tuenende tukaihubiri Injili inayoleta matunda. Kama mtu uliyeokoka, wewe unapaswa sasa uamue, kwa sababu ni hitaji la Bwana kumzalia matunda. Tunaona definition yake, kama uzae maana yake utafanya nini? Sasa unapenda ukatwe? Unapenda ukatwe? Unajua kila mtu anaangalia faida. Mwenye duka anaangalia faida. Shamba, mtu anayelima, ni wakulima wote hapa, tunaangalia faida. Kama unalima shamba halitoi mazao, unaweka mbolea halitoi, mwisho utaamua liuze au unalitelekeza kabisa. Neno la Bwana, yeyote yule unayekutana naye, jirani yako, mwambie.
Haleluya. Mmoja wachukulie. Chukulie baba. Chukulie hii soda, watakunywa soda tu. Na mwenzake. Huyu hapa na mwenzake yuko pale. Bwana asifiwe sana. Inawezekana mchumba wako yupo kwenye hiyo familia. Unaenda unawashuhudia habari njema. Atakayekulia wokovu pale, huyo ndio atakuwa mkwe wako. Unaona ambao wako hapo wadogo wadogo hapo. Hata wewe ulikuwa mdogo kama hao. Hapa kuna wachungaji, kuna maafisa, hapa kuna mama wachungaji wako hapa. Kama usingehubiri, maana yake hawa wasingetokea. Hakikisha mwaka huu ulioanza mpaka kufikia mwezi wa 12 unajipangia kwamba mwaka huu nataka nilete watu 10 kwa Kristo. Msururu nyuma unakufuata, maana hata wao watawahubiria wengine. Watakapowahubiria wengine watakufuata. Unashangaa kundi kubwa, unasema hivi hawa watu mbona mimi sikuwashuhudia? Bwana asifiwe sana. Unaanza kuwaza, baba, si una wajukuu? Sasa wale wajukuu wanakuwa na watoto na wale wa vitukuu na wenyewe wanakuwa watoto. Ukisimama baba, si watakufuata? Yaani wanakuja mlolongo namna hii. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji uthubutu uanze kuhubiri. Shuhudia. Wewe ambaye ni mwalimu, kaa. Unajua unaweza ukawa unajitambua kwamba mimi ni mwalimu. Unakaa mtu unampekulia Biblia, unamuelimisha, unamuelimisha. Unashangaa anasema mimi nitakuja basi nje nisikilize. Kaangalie. Nenda sasa hivi. Takuita baba, hiyo uone. Bwana asifiwe sana. Ni kanisa. Na nilipoenda pale, nyinyi hapa mbona mna raha? Mna raha. Hapa si kuna KKT eh? Na kuna kanisa gani jingine hapa around hapa? EAGT. Na kanisa gani jingine? Kanisa la Mungu. Na jingine? Jingine? Mitume. Jingine? Pale mimi kuna makanisa 26. Hapo. Yaani ni senta kama ya mjini pale Kiomboi. 26. Kuna makanisa mengine yanaitwa Eneza Amani Ulimwenguni. Lipo. Injili Afrika ipo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatoka wapi? Niambie basi mama. Yule aliyekuwa anatoka kikaa namna hii na kibuyu. Alikuwa anaitwa Isaya. Yeah. Mnamjua? Watunguli. Yaani akipiga kibuyu namna hii na makofi tukikaa namna hii mpaka jasho linashuka. Ndivyo ambavyo tulikuwa tunafanya kule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunahubiri hivyo. Na hubiri hivyo. Sasa pale mtaa ule pale watu wote wana vyombo. Tena kule wana ushindani wa vyombo. Wakikaa wakianza kungurumisha vyombo. Alafu wewe unapiga makofi namna hii, majini yanapiga pale huku yanacheka kwa kejeli. Nikasema ninaye Jehova Bwana aliyenituma kuja hapa, yeye atatenda. Haleluya. Nikasema Mungu unitangulie, mimi nathubutu. Nikaanza. Nikamwambia mama, naomba niletee mwezi huu, niletee washirika hawa. Ukishindwa sana huyu, kama hutaleta mshirika mmoja, nitakuhesabu wewe wokovu wako ni wa mashaka. Mungu akiwa upande wako hakuna kisichowezekana. Kama umeokoka sawa sawa. Unajua tunapuuza tu. Yaani unapopuuza ndivyo inavyokuwa. Mungu anaangalia moyo wako jinsi unavyotaka wewe. Hata maombi unaweza kukuta mtu anaomba, yeye anaomba huku anaikaribisha njaa, kama labda ni maombi ya kufunga. Yaani anawazawaza njaa, anawaza chakula. Lazima nilete mshirika mmoja. Wewe punga mkono namna hii, kwambia ushushe. Yaani unayesema hakika Mungu anisaidie nilete mshirika mmoja. Nakwambia hivi, hili kanisa Litakuwa sio hili tena, litakuwa ni kanisa la